Karume mtazamaji, na nimekutana na mwenyekiti wa tawi la Simba maeneo haya ya Karume. Atajitambulisha jina lake na tutapiga story nyingi kweli kweli zinazohusiana na Simba na kuelekea Simba Day. Habari yako?
Namshukuru Mungu za leo.
Njema kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jabiri Musa, bali hapa ananiita mwenyekiti wa kudumu wa eneo hili. Yeah.
Unazungumziaje kwanza uzinduzi wa Simba Wiki leo hii na umefanyikia Karume?
Mimi asante. Kwanza mimi nina imani Simba hajawahi kukosea katika masuala ya kubuni vitu kuelekea uzinduzi. Hatujawahi kukosea tukishirikiana na viongozi na washabiki na wanachama huwa hatukoseagi, lakini kwa msimu huu utakuwa ni kitu tofauti ambacho kitakuwa kimechagizwa na kile kitu ambacho umekiona pale kileleni pale. Umeona kile pale kileleni, kile kibegi ndio kimechagiza zaidi kuelekea uzinduzi huo bora zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo kama kutoka kwenye kibegi kuja katika uzinduzi, maana yake tunatakiwa tuwe zaidi wa moto na tuwe wapambanaji, hususan washabiki wa Simba na wanachama wa Simba ambao tutashiriki katika uzinduzi huo ambao msemaji wa CAF amesema unafanyika wapi? Tunauzindua wapi? Buza pale. Kwa hiyo nina imani kabisa na hili ambalo unaliona leo linafanyika hapa mtaani kwetu kwenye tawi letu la kuchangia damu ni jambo ambalo Simba amelianzisha yeye na analiendeleza kwa hali ya juu sana, kwa sababu huwezi kuona timu nyingine inakuja mitaa kama hii hapa inafanya mambo kama hayo, lakini Simba Sports ndio ambaye anachagizwa zaidi na ndio ambaye muasisi kuelekea katika kutoa damu na kuweza kupeleka katika hospitali mbalimbali Muhimbili, Amana, Temeke, yote ndugu zetu ambao kidogo wameishiwa damu wapate kufanya, wapate kupata afya nzuri na kuweza kutoa damu zao.
Nyie kama wana Simba wa hapa Karume, pengine mmejiandaaje katika wiki hii tofauti na kuchangia damu?
Na imani safari ni zamu yetu. Mwaka jana ilikuwa bado haijahiti katika upande wetu hapa Karume, lakini safari tumeona kabisa kwamba kuna kitu kikubwa viongozi wamekifanya kutugundua kama pale Karume kuna wanachama na kuna wanashabiki, tuwapelekee hii fursa. Kwa hiyo walivyotuletea hii fursa, mimi nina imani hapa kwetu imekuwa ni kubwa zaidi na haipoi, iko juu kama unavyoona ushabiki tulivyokuwa tumejaa zaidi, tuko wengine huku, wengine wako pale kwenye kuendelea kutoa damu. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea toka mpira wa Tanzania uanzishwe, viongozi kukumbuka watu ambao wako kwenye kahawa, wako katika maeneo mbalimbali kwenda kufanya jambo kubwa kama hili la kutoa damu na kuweza kukamilisha lengo letu ambalo linaelekea kilele cha Simba Day. Nadhani wiki yetu ya kuelekea kilele cha Simba Day inazinduliwa tarehe 1. Tarehe 1 ikishazinduliwa sasa ndio nadhani hapo utatujua kwamba wanakarume tukoje na wanampira tukoje na washabiki wa Simba tukoje kiujumla wake. Utaona makucha yetu mtangazaji, wala usiwe na shaka.
Unawaambia nini wana Simba nchi nzima?
Mimi niseme kitu kimoja, kwa kila mwana Simba ajitahidi kuelekea katika kilele cha Simba Day, ajitahidi anunue tiketi aje uwanjani, sababu Simba Sports haina tiketi za bure, Simba Sports haina kufungua milango bure, Simba Sports ni fedha. Kutokana na usajili uliofanyika mwaka huu, na imani mwana Simba yote hawezi kukosa, atakuja kwa wingi. Na pia ukiangalia na weledi wa viongozi wetu ambao wakichagizwa na Mo Dewji, Murtaza Mangungu, ukija Try Again, ukija na CEO, ukija na msemaji la CAF, ni moja kwa moja kwamba tunaenda kufunika katika kuujaza uwanja wa Mkapa kuelekea kilele cha Simba Day, kwa sababu nia tunayo na uwezo tunao, na sisi ndio wa kwanza ambao inatakiwa tuyafanye makubwa ili wengine wafanyaje waweze kuyaige, kwa sababu bila kufanya sisi kuwa wa kwanza wengine watafanyaje? Hawataiga. Kwa hiyo niseme na washabiki wenzangu wa Simba, tuijitahidi kuvaa jezi zetu, tumsupport Sunderland, tununue jezi, twende tukanunue vibegi, tuingie navyo Benjamin William Mkapa Stadium maeneo ya Temeke kwa wingi sana, na wakichagizwa pia na mimi mwenyewe mwenyekiti wa tawi nitakuwa nao, tutakuwa tunatembea na mguu siku hiyo. Tunaomba kabisa hata mamlaka za serikali, hata nani media nyingi tuwe nazo nyingi katika siku hiyo, ili tuweze kutoa, kwa sababu sasa hivi inasemekana Simba ni sisi ni wa pili barani Afrika kwa followers baada ya kupeka kibegi Mlimani, wa kwanza National League, wa pili ni sisi. Kwa hiyo ina maana tunataka tufunike hata kwenye pitch sasa kwenda kujaa wengi kuliko hata vilabu vingine barani Afrika ambao vimeenda katika matamasha yao. Tamasha lio la historia, lakini ili tamasha haliendi hivi hivi, linahitaji wana Simba walio wengi na wana Simba ambao wako tayari kujitoa na kuamua kufanya kitu. Twende nao tukafanya hili jambo la kitaifa, jambo la nchi, jambo la Afrika, jambo la dunia ambalo litakuwa linaleta chagizo kubwa sana katika klabu yetu na timu yetu. Sababu sisi lengo letu ni kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa. Na matunda ya kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa tumeyaona. Viongozi wameanza, sisi washabiki tumalize. Na sisi washabiki pia tujifunze kama tunavyowaambia viongozi wajifunze, na sisi washabiki tujifunze kwenda kununua tiketi kwa kiwango ambacho kitawekwa. Ikiwezekana hata akiweka 10,000, 20, sababu kuiona Simba sasa hivi ninavyoiangalia kwenye ligi hii na kwenye mashindano makubwa, kuiona Simba kima cha chini itakuwa ni shilingi 20,000. Na hiyo kitu ilifanyika pale wenzetu TP Mazembe pale Kongo, walikuwa wanasupport TP Mazembe sababu waliona ndio timu pendwa. Alitangaza Katumbi kwamba Nyinyi washabiki na wanachama wa klabu hiyo, muwe mnaongeza bajeti ya kuingia kwenye uwanja na kuweza kuangalia timu yenu, kwa sababu timu yenu ndio itakuwa ya kwanza kuleta kombe hili na kweli ikaleta. Kwa hiyo na sisi ilikuwa naomba washabiki wa Simba, washabiki wa mpira, tuishambulie Simba, tuungane wote, twende tukasupport timu yetu ambayo hii ndio ituletee kombe. Na mimi hata watu wa Yanga pia nawashauri tu. Wenzetu pale Kongo pia walikubaliana, walihama wote wakaenda kuishangilia Simba ili ilete kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo hata hapa pia washabiki wa Yanga hameni huku kwa Simba ili tuishangilie Simba mwaka huu ili tuletee kombe la klabu bingwa, ili nchi yetu ionekane kabisa kwamba nao kwa mara ya kwanza 20 na 23 24 imeleta nini? Imeleta kombe la klabu bingwa. Isiwe tu maneno maneno, kwa sababu hakuna klabu yoyote ambayo inaweza kuleta kombe hili hata kama ufanyeje, hakuna zaidi ya Simba Sports. Sasa kwa sababu maagizo yao tunayajua, wewe angalia maagizo yao kuleta kombe, mimi najua kama mshabiki mwanachama wa tawi la Simba la mpira na maendeleo, alafu bado viongozi wangu wasijue, haiwezekani. Kwa hiyo viongozi wanajua na sisi wenyewe tunajua, ndio maana tunaelekea kuisupport Simba mwaka huu kwa nguvu zetu, kwa jasho letu, ili tuletee kombe la klabu bingwa. Na imani kabisa kuelekea kwa usajili uliofanyika, ukimwangalia hapa kuna Onana, hapa kuna Luis Miquissone, hapa kuna Kibu Dennis, si ndio manake? Hapa kuna Manula, hapa pembeni kidogo kuna Kapombe. Na imani kabisa kombe la klabu bingwa mwaka huu linatua. Kama tutaacha zile nahau zetu, washabiki wa Simba watakuta kuingia kwenye uwanja kuujaza. Sababu ili wachezaji wa Simba wacheze, lazima watuone sisi kama washabiki kujaa kwenye uwanja. Kwa hiyo tukiujaza uwanja na washabiki wakiangalia, na imani unaona yule ambaye ametoka Uganda atajihisi kama yuko Kameruni kwao, atajiona kabisa kwamba Tanzania sasa amepata mapokezi makubwa, ajitume ili acheze. La kumalizia au la kuzungumza zaidi, lazima viongozi pia wakumbuke ile Simba Mo Arena kuiweka sawa, ili washabiki tukaangalie mazoezi kwenye uwanja wetu. Washabiki wa Simba wamalizie vitu vidogo vidogo tu, maana nimeona pale ukuta tayari katika ile Simba Mo Arena, nimeona tayari baadhi ya viti, wamalizie tu ile hostel, ili tukitoka hapa sasa tunaweza kuangalia mazoezi ya Simba katika uwanja wetu wenyewe ambao tumeutengeneza wenyewe, ambao waasisi wameamua kutuachia burudani hiyo katika kuiongoza Simba. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme kitu kimoja, tukutane pale tuendelee kutoa damu, na mimi naendelea kuhamasisha watu wengine hapa tukatoe damu, kwa sababu hii ni wiki ya Simba au ni siku za Simba ambazo zinakuja, na siku zote jambo jema linakuwa na karaha ili unufaike. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa, Ahmed Ally ndio msemaji wa kwanza Tanzania kuwa na hela nyingi kuliko wasemaji wote, kwa sababu ya ile spika, kile kispika kile. Umeona alipogundua kile kispika kimempatia hela, kwa sababu aliingia na kispika kwenye treni, wengine wakabeza. Sasa watu wakibeza kumbe ni hela. Kwa hiyo sasa hivi Ahmed Ally anaongoza wasemaji wote wa Tanzania, wote unawajua. Ahmed Ally ndio anakuwa ni wa kwanza katika followers watu na hela pia amekuwa nazo nyingi. Kama uamini, ngoja kwenye hamasa utaamini. Tunakuwa naye hivi bega kwa bega, tunaishi naye. Hoteli yote sisi wana Simba tunakula tukiwa na Ahmed Ally. Kwa hiyo mtangazaji, mimi niseme kitu kimoja. Semaji la CAF, tunakuomba uendelee hivyo hivyo kuwathamini wanachama wa Simba, kuwathamini washabiki wa Simba na pia kufanya kazi yako kiweledi. Huna mpinzani, ni wewe ndio wa kwanza, wengine wote watafuata kwa nyuma.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Huyo ni mwenyekiti wa tawi la Simba maeneo ya hapa Karume akitoa maneno yake, tambo zake kuelekea siku ya tarehe 6 ambapo uzinduzi wa Simba Week umefanyika kunako siku ya hapa leo hapa Karume, na nikwambie tu kwamba yapo mengi ambayo tumekuandalia. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera kama kawaida ni Claudio ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda sawa.